Wameenda kuomba maombi maalum kwenye bodi ili watu walipo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa majibu haya, eneo la Nyamichere limekaa tangu mwaka 2012 mpaka leo miaka 11. Serikali inasema eti kwa kuwa mgodi unachimba hauathiriki, wananchi wangu wao waendelee kuathirika kiuchumi na kisiasa. Haya majibu ni majibu ya maumivu makubwa kwa watu wa Tarime. Nataka niwatangazie watu wa Tarime wamejua mbaya wao ni nani, pamoja na mengine yote ambayo yanaendelea pale Tarime.
Sasa Mheshimiwa Waitara, uliza swali la nyongeza.
Sina swali Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna majibu hapa. Swali gani?
Asante.
Majibu ya uongo kabisa.
Tunaendelea. Namwita Mheshimiwa, naomba uketi.
Too much bwana. Watu wa Tarime mnatufanya sisi watu wa Tarime kwa nini?
Mheshimiwa, naomba uketi.
Waziri Mabula ameambia watu wangu wanipita na juju kwenye bunge.
Haya, asante mheshimiwa, utafuata utaratibu.
Mama mwenyekiti nchi.
Utafuata utaratibu wa kama swali lako halikujibiwa vizuri.
Watu wangu wanauawa, fedha haziwalipwi, wanatoa majibu ya uongo.
Haya, tunaendelea. Namuita Mheshimiwa Zuberi Mohamed Kuchauka, mbunge wa Liwale, aulize swali lake.
Mheshimiwa Zuberi anauliza, je, lini serikali itafungua ofisi ya madini Liwale? Swali hili linajibiwa na naibu waziri Mheshimiwa Steven Byabato.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Madini napenda kujibu swali la Mheshimiwa Zuberi Mohamed Kuchauka, mbunge wa Liwale kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, uanzishaji wa ofisi ya madini unazingatia vigezo mbalimbali ikiwemo uwepo wa shughuli kubwa za madini katika eneo husika. Kigezo hiki kinalenga katika kuhakikisha kunakuwa na usimamizi na udhibiti madhubuti wa rasilimali madini inayoanzishwa katika eneo husika. Kwa mkoa wa Lindi, pamoja na kuwa na ofisi ya madini ya mkoa iliyopo Nachingwea, pia wizara imefungua ofisi ndogo iliyopo Lindi mjini ili kurahisisha utaratibu wa shughuli za madini katika maeneo mengine katika mkoa huo. Mheshimiwa Mwenyekiti, shughuli za uchimbaji katika wilaya ya Liwale zipo chini ukilinganisha na wilaya ya Ruangwa, Kilwa na Nachingwea. Kwa sasa wachimbaji wa madini katika wilaya ya Liwale wanashauriwa kutumia ofisi ya afisa madini mkazi ya Nachingwea pamoja na ofisi ndogo ya madini iliyopo Lindi mjini. Hata hivyo, wizara itaendelea kuboresha huduma kwa wadau wake kwa kadri itakavyopata fedha na kutekeleza jukumu hilo.
Waheshimiwa wajumbe, naomba tutulie. Waheshimiwa wabunge, naomba tutulie. Waheshimiwa wabunge wote, naomba tutulie. Na kiti kikisimama, wote mliosimama au mnatembea mnatakiwa mketi, kabla sijawataja kwa majina. Mheshimiwa Pindi Chana. Haya, swala la nyongeza, Mheshimiwa Zuberi Kuchauka.